So ladies and gentlemen, tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2022 ndio rasmi William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, aliweza kuapishwa ili kuchukua hatma ya uongozi, ambapo wengi wetu tulijua kulingana na katiba ambayo iko Kenya, ambayo wazee wetu na mababu zetu na watu wengi sana waliotangulia, watu kadhaa waliotokwa na damu, ili mradi hino katiba iweze kufanya kazi ndani ya 254, walipigania na wakaweka wazi kabisa ya kwamba hatma ya kiongozi yoyote yule, aidha awe MCA, awe rais, awe mwanachini wa rais, awe MP, awe governor, awe senator, atachukua miaka yake 5 kwenye uongozi, na baada ya uongozi ule, baada ya ile miaka 5, basi watu watarudi kwenye debe tena ili kupiga kura na kuchagua mtu mwingine ama kumregesha yeye kulingana na ile kazi ambayo ataonekana ameifanya. Je, ameifanya kwa ustadi zaidi ama ameifanya kwa kuiboronga ama amezidisha kufanya maisha yawe magumu ama amerahisisha maisha yazidi kuwa mepesi zaidi? Hasa watu wengi sana ambao walikuwa wanachukua hatma ya uongozi, wengi walikuwa wanapigania ili wafanye mambo mema na mazuri, ili mradi watu wao ama wale watu wa eneo la bunge lake ama watu wa Kenya nzima ama wa kaunti yake waweze kumregesha aidha kama governor ama kama MP ama kama member of parliament, that is MP ama senator ama rais wa Kenya. Lakini sasa cha maajabu tutashangazwa kwamba Kenya 254 sahihi wameweka mswada rasmi ya kwamba Rais William Samoei Ruto pamoja na wabunge pamoja na maseneta pamoja na magavana na ma MCA, instead of 5 years in office, yani badala ya miaka 5 waketi kwenye ofisi, sahii wanasema ikuwe 5 plus 2, yani ikuwe 7 years in office. Yes, wapo wengi sana ambao walitoka nchini Kenya na kuweza kusafiri nje ya nchi, wengine wakienda Uarabuni, wengine wakienda uzunguni, na wengi wao hawa utawasikia wakiwa na kauli ya kusema kwamba mimi mpaka 2027 ambapo William Samoei Ruto atakuwa ametoka kwenye uongozi ndo nitarudi niende nikafanye biashara zangu Kenya, ama ndo nitarudi niende nikaanze maisha mapya Kenya. Lakini cha maajabu sahihi sijui kama itakuwaje, kwa sababu sijui kama itabidi wahamie kule walikokuwa ama sijui kama watachukua hatua gani kwa kweli, kwa sababu sahihi instead of 5 years, kulingana na ile kitu ambayo inataka kupitishwa kwenye bunge la Senate sahihi unataka kuweka miaka 7. Sasa Rais William Samoei Ruto instead of 2027 alikuwa tunatarajia ya kwamba hakuna Mkenya hata mmoja ambaye alikuwa tumeelewana kama Wakenya ya kwamba aweze kumpigia kura na mregeshe kwenye uongozi kulingana na vile vituko na visanga vya mara kwa mara huku na huku ambavyo tumeviona akivifanya hadharani na kuonyesha kila mtu kwamba yeye hastahili kamwe kabisa kukaa kwenye ile ofisi, kusimama kama rais ama kusimama kama kiongozi wa nchi ya Kenya, kwa sababu wengi sana walikuwa wako na ule msemo wa kusema kwamba at once that it is, walikuwa wanasema ni serikali iliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu, na hao hao watu ambao walikuwa wakisema kwamba ni serikali ambayo imechaguliwa na Mwenyezi Mungu, sasa hiyo hao hao ndio tena wamesimama na kusema kwamba hii ni serikali ya shetani. Kutoka serikali ya Mwenyezi Mungu mpaka imekuwa serikali ya mashetani. The same pastors who used to tell us that this government is appointed by God in heaven, they are the same pastors that are telling us that this government is an evil government, kwa sababu ya vile vituko vya maajabu vya kishetani ambavyo vinafanyika kwenye nchi yetu ya Kenya. Kiukweli kabisa watu wengi sana mimi najua, ambao najua nikiongea nao wananiambia mimi nitarudi Kenya endapo William Samoei Ruto atakuwa ametoka kwenye uongozi, ndio it's when nitaamua kurudi Kenya. Lakini sahihi sioni kama naweza nikarudi Kenya haraka sana, kwa sababu madam nimepata nafasi ya kuishi uzunguni ama madam nimepata nafasi ya kuishi Uarabuni kutafuta maokoto, acha niendelee kutafuta maokoto mpaka pale ambapo atarudi lini, atatoka lini kwenye kiti. Ameongeza miaka 2 basi. Hivyo ndo kunaenda, kwa sababu wanaopiga kura ama wanaotoa hiyo hatma ya mwisho kusema aidha ni sawa ama si sawa, Tunajua kabisa ni wabunge. Sasa kama endapo wabunge wenyewe ndio wanafaa wachangie ule mswada pale bungeni, wakati hawa wabunge wenyewe nao pia wameambiwa ya kwamba endapo rais ataongeza miaka 7, 5 plus 2, au pia wataongezewa mingapi? 7 as well. So sidhani kama kuna mbunge ambaye atakataa atasema kwamba mi sitaki miaka 7, mimi nataka 5 peke yake. Let's hope so that there are some of MPs watafikiria na wajua ya kwamba maisha sio ya ubungeni peke yake, kuna hata baadhi ya ubungeni, na wengi wao tayari sasa wameanza kutishiwa maisha na some of the people where they're coming from, while some wameamua tu wafanye vitakavyokuwa vile, no matter what is going to happen, lakini wameamua kama ni mbaya iwe mbaya, lazima tupige miaka 7. Guys, sijui kama kunaendelea nini, I don't know, sijui yani hizi tamaa za kukula haramu. Well, Wakenya sasa wamepewa nafasi ya kutoa maoni yao kwenye mitandao ili waweze kuongelelea hili swala. Je, wataruhusu wabunge wao ama wataruhusu rais wao ama wataruhusu magavana wao ama wataruhusu maseneta wao waweze kuendelea na hatma ya uongozi zaidi ya miaka 2 ama zaidi ya miaka 5 tena waongezee miaka 2 ndio watu waweze kurudi tena kupiga kura ama kufanya tena campaign ili waweze kuregeshwa ama waweze kutimuliwa kwenye kile kiti ambacho wako sahihi. So it is what it is. Mine mimi ni kukuletea tu habari, alafu wewe mwenyewe utashuka kwenye comment hapo chini unielezee, je, ni sawa ama sio sawa, na kama sio sawa ni kipi cha ambacho kinastahili kufanya. So you guys don't pretend as if you don't know what is going on in Kenya at the moment, and don't pretend as if you don't know what is trending in Kenya at the moment. That the government of Kenya, that is 254, ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto, they have decided to add up ile term ambayo inafaa ichukuliwe na wale mawaziri pamoja na marais, senator, governors na MCAs na member of parliament from 5 years ambazo tumezoea, so that they can go until 2024, 2029 if I'm not wrong, kwa sababu we expected them immediately 2027 ya kwamba watapaki virago vyao wengi wao ili waweze kuenda makwao, kwa sababu ya ule uongozi mbovu na uongozi ambao umekuwa kama wa kidhulma, wakati watu wengi wanalia kulingana na yale maisha ambayo yako Kenya sahii. Lakini tutashangazwa, tumesikia ya kwamba sahino wamepanga kuenda until 2029, yani kuongeza miaka 2 baada ya miaka 5 ambayo tulikuwa tumepanga ama ambayo katiba yetu ya Kenya inaruhusu ya kwamba yeyote yule ambaye anamiliki ofisi ndani ya Kenya aweze kuchukua miaka 5 tu peke yake, na baada ya hiyo miaka 5 ambayo imeelekezwa na katiba ya Kenya, basi anastahili kupanga ama kupaki virago na kwenda zake, na endapo atakuwa amefanyia Wakenya ama amefanyia watu wa bunge lake ambao yuko kazi ambayo ni nzuri ama kazi ambayo inastahili, basi apigiwe kura ili aweze kurudi kwenye uongozi. Sasa hii tumeshangaa na kustaajabu ya kwamba yule seneta ambaye ametoka nchi ama ametoka kwenye upeo ama ametoka kwenye kile kijiji nitasema, ama ule upande ambao William Samoei Ruto ametokelezea, amejitoesha hadharani na kusema kwamba ameweka mswada kwenye Senate, bunge la Senate, ili waweze kujadili in a way that wale watu ambao wameshikilia nyadhifa ama ofisi za serikali waweze kuongezewa muda zaidi ya miaka 2 ambayo sawasawa tulikuwa tunasema ni miaka 5, baada ya miaka 5 waweze kutoka. Na hicho ndio kitu ambacho kimekuwa cha maajabu ama ndio kitu ambacho kimeshangaza watu wengi mpaka sasa hii. Langu mimi ni jicho kukuletea habari wewe, kwa sababu sahihi wameweka information ya kwamba Wakenya wanastahili kuongelelea hili jambo, waseme je, ni sawa ama sio sawa. Yani it's like a public participation ambayo imewekewa kwenye mikono ya Wakenya, kwa sababu Wakenya ndio wenye Kenya na Wakenya ndio wenye kuamulia Kenya iende mbele ama irudi nyuma. Jicho kwako, mkono wako, mdomo wako, kauli yako itasema mengi kuliko vitendo vya wale ambao wako pale kwenye serikali.